Wangu. Oh, maisha haya. Mama Faila.
Yes.
Kuja mwanangu. Jambo mama. Uko poa? Poa. Sasa mwanangu, mimi nimekuita hapa. Nataka nisumbulie kuhusu hii mambo ambayo tunaishi hapa, mashida, tatizo mbalimbali tu. Sijui kama mwanangu ungenishauriaje kuhusu mama yako.
Baba, tulikuwa tupatie pressure sana. Na maisha tuko naishi. Ungechana tuna mambo tuishi tuna maisha.
Sawa mwanangu, mimi nasikia. Ila ujue ni mama yako. Hata kama anatunyanyasa, hata kama anatupitisha pitisha kwa mambo mbalimbali tu. Ula ujue ule ni mama yako. Hatuwezi kumtupa kwa sababu ni mama yako na ni mke wangu mimi. Hata kwa manyanyaso ya je, ule atabaki kuwa mama, atabaki kuwa mke wangu. Kwa sababu ni tulifanya ndoa mimi naye.
Kwani baba, ule ni mama yangu wala mama yangu?
Mama yako ndio ambaye alikuzaa na ndio mke wangu ambaye nilifanya naye ndoa.
Yaani mama kwani nyanyasa vipi?
Ya inawezekana kwa ajili ni watoto wa mjini. Watoto wa mjini utujue kama mimi ningefanyaje. Ila kama Mungu ndiye alimtayarisha kuja kwangu, atakuwa tu mke wangu. Lakini na kama sio riziki yangu, atapita ataenda kwa wengine. Mwanangu, nisaidie maji ya kunywa mwanangu, nataka kunywa.
Muko na
Kaka, karibu mke wangu.
Kwanza habari yako ni
Eh? Namshukuru Mwenyezi Mungu tu hatujui kama
huyo mtoto kaka.
ya ngoja kwanza.
Ah bro, chunga kwani nikwambie bro. Unaona hii kuku yangu hii. Kuna mayai tu kama ni nne tu, deja hii mbwa ikaikula bro.
Hiyo maimbwa, hiyo maimbwa hii.
Maimbwa inatutesa kabisa.
Mbuzi yangu mimi ikuliwa leo, mbuzi ya baba yangu ikuliwa.
Kama tufanyeje? Maimbo na kuku zangu zinapunguka sana, tujui hata tufanyeje.
Imbwa ikula mbuzi yangu, imbwa mimi.
Ah, na wewe naye na mambuzi. Ah. Bro, just unaona huyo demu?
Nishamuona.
Huyu demu nishawahi kumpima mwa siku hivi. Ah, huyu demu kanipiga ba. Kakataa.
Alikatalia wewe.
Wanaume wengi katika hiki kijiji, wanaume wengi wameshampima huyo demu lakini kakataa.
Ule anakatalia wewe.
Ah, huyu demu iko nguvu lakini natafuta siku moja akiingia kwenye 14 zangu. Ah, mimi natoboa brother.
Ah, mimi ule demu, njoo nikuoneshe hapa mimi nitakutongoza ule demu.
Ah, huwezi brother, mimi nashetea simu yangu, hauwezi brother.
Simu yako.
Nashetea simu yangu.
Niletea mbuzi mimi.
Haya, wende.
Njoo nikuoneshe.
Kama unajiamini.
Njoo nikuoneshe.
Wende. Ah, brother huyu.
Jambo. Uko bien. Uko fresh. Samani, kitu kimoja niko nikwambie. Kitu ambacho kinasumbua katika moyoni mwangu. Nataka nikwambie leo. Nilikuwa kupenda sana. Nilikuwa kupenda sana. Wewe kisu ulipita tu pale tu. Katika moyo wangu nikupenda sana. Nimekubali. Ah, sawa kabisa. Sawa. Nashukuru sana. Asante. Asante. Naondoka, bye.
Umetoka wapi? Nimekuuliza.
Yaani basi yote nitakao huenda nikulage. Wewe nani?
Mimi si mume wako.
Ndio.
Sasa mieko hii yako kutoka toka kila saa tu unatoka, mimi sijakuelewa. Hata kama unatoka, unajua unaenda kumihangaika chakula. Lakini unastahili kuachana nilaga. Lakini kila siku unachana nilaga kwa nini?
Nikuage wewe. Mimi wamenipigia simu, wameniambia shoga yangu, huko hivi kuna madili. Na mimi nikaona mimi ndio nani? Nikavala manguo zangu, nikavala sina nijua tena. Nikaenda.
Sasa hata kama hakuniacha hapa nyumbani.
Nimekuacha umelala.
Mke wangu. Sawa, wachana naye. Basi ungeenda, unachona tena unapikia mtoto.
Mtoto gani?
Sijazaa, sina mtoto baba, sina mtoto. Kwanza kiko wapi hicho kitoto kenyewe?
Ukisema hivyo.
Sijazaa.
Mbona
Sijazaa. Mimi kwanza Mungu wangu. Yaani wewe tu gisi tu unavyoniona mimi. Mimi nimeshazaa mimi.
mke wangu? Mbona chapali kanisani? Tulitenganishwa kwa mwili mmoja.
Kwa hiyo
Fanya hivi. Tusigombane lakini mke wako ndani.
yaani wewe baba wewe, yaani unanichekesha sana. Yaani unaniona mimi hivi gisi nilivyo. Nimeshazaa.
Mke wangu hata kama. Okay, tusigombane pole pole, lakini ingia ndani basi ukapiga hata mtoto.
Nikapigia nani? Sijazaa. Kwa hiyo mimi nimeshatoka kule nimeshakula. Kwa hiyo hiki kidudu kyako kilikuja kukupigia.
Okay, basi piga basi hata mimi mume wako.
Utaona wewe nilikuja kuzaa sutia kupiga. Unanisikia? Sijazaa kwanza. Hebu kwanza yaani
Ah, maisha haya kama mapito tu.
Ah, brother, wewe nikwambia, huu mshikaji hawezi kuitika brother.
Aishaitika tayari, aishaitika.
Hamna.
Aishaitika.
Chunga basi, chunga basi.
Muulize.
Oh, dada, samani. Kwa majina naitwa Semu. Kuna jambo kidogo nipenda nikuulize. Huu ni nani wako? Huu ni mpenzi wako? Ah, mi sikubaliani na hilo. Bwana, niaminishe kama ni mpenzi wako.
Nikamwambia kama mpenzi wangu.
Niaminishe kama ni mpenzi wako.
Au tulia tu.
Ah, kumbe ni wako.
Umeona?
Ah, nakupigia saluti brother.
Umeona?
Haya sister, unaweza ukaondoka. Asante. Ah, brother, nakupigia saluti, wewe ni mwanaume wewe.
Umeona? Vile vyombo vyetu bwana nakwambia.
Nakupigia saluti brother.
Vyombo vyetu vile mzee.
Toba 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 toba. He! Yaani wewe mtoto nikufanya nini bandugu? Manguo mbili tu mpaka sasa tumeweza kufula. Yaani wewe mtoto ni mvivu wewe mtoto wewe. Yaani sijui nikufanya nini?
Mjukuu wangu. Mambo. Salama. Mzima. Na mimi nimetoka huko nyuma kuangalia mashamba yangu, sijui nakutanisha wamenifungia mlango, sijui sasa. Bibi yako kaenda shambani, sijui kaenda wapi. Lakini tunaweza tukakaa hata hapa. Kaa hapo mjukuu wangu, niambie.
Yaani dunia jamani. Yaani tangu mwanaume aondoke mpaka sasa hivi hajarudi. Kwanza hiki kitoto kyake kiko wapi kwanza? Hata sijui kwenye kiko. Kwanza kitu kiko. Sorry. Sorry. Ingia tu, mlango iko wazi. Hey! Tacha kwanza mpaka za kazi ni hapa. Karibu shoga yangu. Kiti kikala hapo. Kasonga hapo. Haya, unasemaje sasa? Za masiku. Poa tu. Tuko salama shoga yangu, ila kale katoto kananipa tabu mimi. Yaani sijui hata nikatilie sumu kakufa kanitokee mbele ya macho yangu. Yaani nishachoka, nimechoka kabisa. Aya. Na wewe vipi huko utokapo?
Kwema.
Wema nitokapo kwema. Habari gani shoga yangu zaidi ya hicho kitoto hicho? Yaani kinanisumbua hicho kitoto, yaani natamani yaani nikichukue, niende nikiteke, nikiende. Yaani shoga yangu, yaani ninashinda hata kisa kusema sana sana huyo babake. Tangu asubuhi anaikaa pale. Hata shilingi moja ana. Mpaka mimi nitoke hapo niende nikatondole hiyo maharagi. Yesu unaiona hiyo maharagi. Ehe, nikaitondole njoo wewe sawa jinsi ya kukula. Yaani mwanaume ana shoga yangu, yaani mimi wananikera. Ah, hey. Sijawahi ona.
Wewe utalia wewe.
Shem mambo.
Mambo kama.
We.
Unamkaje ndani? Sasa mimi niko ndani mche.
Yaani nakwambia mwanaume hiyo ule lubala yaani alivala juzi pale ubalisha badilisha.
Yaani shoga yangu mie singekuwa sehemu mtu wa madili madili. Ipe wike nimeivaa shoga yangu, nimekopesha. Au jui vile. Ndio hivi. Madeni tena mimi. Mpaka hapo nikaenda kudanga ndio nikapata mafuta kwa kulisha wale. Alafu sasa tena yani wana mwenyewe na do kitoto sasa wakisema kitoto kenye kivu hivu. Mandugu mie huyu. Yaani nimeolewa. Hey. Kama unasikia mama olewa kajionee kwa mtu wako na uwa. Ndio hivyo kabisa shoga.
Nakusikia mjukuu wangu.
Wewe mbio wewe.
Babu, leo nimekuja na jambo.
Jambo gani tena?
Babu, mimi kabisa unajua mimi niko wangu ni chafu sana.
Okay.
Sasa nawauliza jambo hivi. Mimi nimekuja kuomba kwa sababu wewe ndio ulinifundisha uchawi.
Ndio.
Nataka nimuoe mama.
Unataka kumuua mama yako? Mbona mapema sana hii mjukuu wangu? Saizi tu.
Kwa sababu mama alifundisha vitu vibaya sana.
Najua yote naviona, sema tu muda hujafika. No.
Sababu niko hapo ndasema na mama.
Okay, mimi nitaongea naye, mimi nitaenda nitamuongelesha. Kwa sababu akikataa tutampatia onyo ya mwisho. Okay, tunaelewana? Usichanganyikiwe mjukuu wangu, mimi nipo hapa kwa ajili yako. Unanisikia? Wahenga wanasema sio sikia la mkuu vunjika mguu. Sasa kama hajasikia la mkuu, sasa sisi tutamuonesha kama hii dunia ni yetu na sisi ndio tunaitembelesha. Okay? Ya usijali. Haya, unaweza kuondoka. Sasa mimi sema nini? Mimi nataka kwenda huku nyuma niangalie angalie maboga huko kwa sababu naona hajakaa sawa. Ndio maana nilikuja kuangalia kama bibi yako yupo au hayupo. Sawa? Msalimie baba. Alafu mwambie baba natamani niongee naye aje huku. Nataka niongee naye, sawa? Haya. Umsalimie baba.
Makubwa shoga yangu yani. Halo.
Mke wangu, hujapika?
Umeacha hela?
Wewe umesema unaenda kutafuta tafuta.
Kwani nakuuliza umeacha hela?
Mimi nimesha kweli hela sijaacha nyumbani, lakini wewe mwenyewe umesema umeenda kutafuta.
Kwa hiyo sijapiga. Maharage yale pale kama utatondoa, umuite na wewe kidudu mwenzio, utondoe mpige. Sasa mimi nifanye nini?
Sio kidudu mwenzangu, kwa sababu ni mwanao. Kwa nini unamwita kidudu mwenzangu?
Mwanangu? Wewe baba wewe, nishakwambia toba. Yaani nishakwambia ukome. Kuita ule mtoto sio mwanangu, sijazaa. Nimetoka kwetu bila mtoto.
Okay, tusikaribishe shetani kwa ajili naona hata tuko na mgeni hapa. Basi fanya tena kitu cha msosi, mgeni basi aende na kula.
Haya nitaangalia kwa hiyo.
Yeah.
Kama vile unavyo.
Mimi na dawa shoga yangu.
Dawa gani tena ya shoga yangu?
Nakwambia ukimwekea tu kwenye maji.
Basi. Hayo ndio maneno. Yaani hiyo ndio maneno kabisa. Niambie nini?
Uko tayari?
Mimi. Yaani nao niambie sasa hivi dakika hii niko tayari. Twende.
Maisha yanakuwa magumu sana. Salam salam. Salam salam. Salam salam. Salam. Mkuu.
Mambo vipi?
Mkuu. Na mwenzangu hapa nataka niwe katika chama chetu.
Si hatusalimianagi hivi.
Anataka
Sisi ni watu wakubwa. Nataka kuingia kwenye chama chetu.
Ndio mkuu.
Kwani mmemuonesha?
Sijamuonesha vingi.
Unamfahamu vizuri kwanza?
Namfahamu.
Unamfahamu vizuri?
Ndio mkuu.
Kweli?
Ndio.
Vizuri sana. Umemuonesha masharti ya chama chetu?
Sijamuonesha yote.
Kwani hujamuonesha?
Wengine nataka kuona kwa
Okay. Sasa hivi nipo busy Hapa hivi sema nini? Njoo naye jioni. Utajua cha kufanya. Okay?
Asante, asante mkuu.
Ile nyumba yetu ile.
Asante.
Haya. Okay basi. Taonana.
Sawa mkuu.
Mimi bado naangalia angalia mazingira hapa hivi.
Sawa mkuu.
Okay.
Tuondoke ndugu yangu. Sasa brother, sasa semaje?
Naona.